Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hii ayatu tathhir iko wazi kwamba mtukufu Mtume aliifasiri kwa kuwaita Ali na Fatima na Hasan na Hussein alayhimussalam, na yeye mwenyewe akashiriki katika kile kishamia akajifungia humo, halafu akasoma aya hiyo wakati inashuka, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Sasa mtu yoyote atakayesema kinyume na haya, ina maana anapinga kauli ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nimemsikia fidhuli mmoja ambaye anajigamba sana katika ukumbi huu pia kwamba mashia wao wanasema ikiwa Qur'ani sijui maasumu hakutia neno lake basi Qur'ani hiyo ni batil. Sasa wewe unafikiria vipi? Utuletee tafsiri ya Tabari au tafsiri ya Qurtubi au tafsiri ya Ibn Kathir tuiamini sisi, tuache kauli ya Mtume? Yaani akili zenu sijui ziko vipi? Ndio tukasema kwamba wacha tuutumie maneno haya haya. Sisi tunasema wazi kwamba Qur'ani haiwezi kufahamika bila tafsiri ya Mtume au tafsiri ya Ahlul Bait alayhim salam. Anaweza kufasiri mtu yoyote, Abu Bakar akafasiri, Umar akafasiri, Abu Huraira akafasiri, lakini ikiwa tafsiri yake huyo Abu Huraira au Umar au Uthman au sahaba yoyote haikubaliani na tafsiri ya Mtume wala haikubaliani na tafsiri ya Ahlul Bait alayhim salam, tafsiri hiyo ni zukhrufun, ni pauka pakawa tu, na hatutafuni maneno tukisema haya sisi. Unajua, tunaposema ni shule tu, hatuwadharau watu wala kuwadhalilisha watu, lakini mtu kama kaenda shule hawezi kustaajabu haya maneno ambayo tunayasema kwamba bila tafsiri ya Mtume, bila tafsiri ya Ahlul Bait alayhim salam, Qur'ani hiyo itakuwa ni pauka pakawa. Shekhe, tafsiri ya Qur'ani hiyo ni pauka pakawa, kwa sababu tafsiri Mtume ndio aliambiwa kwamba litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, wewe uwabainishie watu yale yaliyoteremshwa kwao. Sasa ikiwa waona bora tafsiri ya Ibn Kathir au tafsiri ya Tabari kuliko tafsiri ya Mtume aliyewachukua kizazi chake akawafunika kishamia, kisha akasema hawa ndio watu wangu nyumbani, ikiwa bado hujaamini hivyo, wewe imani haijaingia katika moyo wako, bali ni bedui mmoja, ni fedhuli mmoja ambaye hustahiki hata kuitwa Muislamu, kwa sababu Qur'ani inasema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Halafu Qur'ani inasema thumma la yajidu ala anfusihim haraja mimma qadait, hawataamini mpaka ukufanye wewe ndiye hakimu wa kila jambo katika maisha yao, kisha wasiwe na kinyongo katika nafsi zao. Kama kweli ni mashehe mnajifakharisha kwamba ni ahli sunna, kwamba ni sunna. Sasa sunna ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na alivyoifasiri Qur'ani, kwa sababu yeye ndiye aliyeshushiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukasema kwamba tafsiri za Ahlul Bait alayhim salam ni tafsiri za Mtume, na ndio tukasema kwamba Ali akileta tafsiri ambayo haikubaliani na tafsiri ya Mtume wala haikubaliani na Qur'ani yenyewe, kauli ya Ali itakuwa ni mardudun. Fatima kauli yake ikiwa haikubaliani na Qur'an al-Karim, kauli hiyo itakuwa mardudun, kwa sababu itakuwa kazuliwa na hao watu waliomo katika sanadi ya riwaya hiyo. Imam Jafar Sadiq kama kafasiri Qur'ani ikawa tafsiri yake ni kinyume na Qur'an al-Karim, ni kinyume na riwaya zilizothibiti za babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya hiyo tunaiacha, tunaona kwamba Imam Jafar Sadiq itakuwa hakusema, bali kazuliwa na hao watu waliomo katika sanadi. Mmoja katika wao alikuwa ni mzushi. Mbona hatutafuni maneno sisi? Tunasema wazi haya mambo. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani inafasiriwa bila kauli maasum, Qur'ani hiyo itakuwa sio sahihi shekhe, na haiwezi ikawa ni hoja. Hiyo ni kweli kabisa. Ikiwa imefasiriwa na sahaba, ikiwa kauli hiyo ya sahaba inakubaliana na Qur'ani, inakubaliana na tafsiri ya Mtume, inakubaliana na tafsiri ya Ahlul Bait, kauli ya sahaba itakuwa ni sahihi. Mbona kauli maneno yetu yako wazi tu sisi. Kwa hivyo tuliposema kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, ni dalili ala ismati ahlul bait, ni dalili kwamba hii yazungumzia umaasumu wa Ahlul Bait ambao wameondolewa madhambi. Kama wewe huamini kwamba aya hii imeondolea madhambi Ahlul Bait, imewafanya maasumu, so be it, hiyo ni rai yako wewe.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipoisoma aya hii, akaja Bibi Aisha au Umu Salama akataka kuingia katika kishamia, akamwambia ilzim makanak, anti makanak, wewe bakia hapo pahala pako, inti ala alkhairi, uko katika kheri. Lakini kheri hii ya kuingia katika kishamia na kutakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uchafu wa madhambi ni ya hawa niliowachagua mimi katika kishamia hiki, nikiwemo na mimi mwenyewe kiongozi wao. Kwa hivyo anaipasuka katika moyo wake, kwa sababu Ahlul Bait wameitakasa Mwenyezi Mungu, mwache aendelee kupasuka, hakuna tatizo lolote lile. Lakini tunamwambia tu kwamba wake wa Mtume, aya hii, kipande hichi cha aya, innama yuridu Allahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, hawakushiriki wala hawakushirikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi wa hayo tutaeleza katika riwaya kadhaa zaonesha kwamba hawakuwemo, na ushahidi wa hayo ameeleza nani? Umar bin Khattab katika riwaya. Naam, tutakuta riwaya hapa inasema hivi. Kwa mfano, riwaya ya Bukhari na Muslim ni ndefu sana, kwamba Umar bin Khattab anasema lamma atazala nabiyullah, Mtume alipojitenga na wake zake sallallahu alaihi wasallam nisaahu, qala, alisema dakhaltu almasjida fa idha an-nasu yankutuna bilhasa, niliingia msikitini, anasema Umar, nikaona watu wanakaa pale wanatafakari hayo yaliyotokea. Yaquluna talaqa rasulullahi nisaahu, wanasema kwamba Mtume amewaacha, amewapa talaka wake zake. Wadhalika kabla an yu'marna bilhijab, na hayo yalitokezea kabla ya kuamrishwa wanawake hao kuvaa hijabu. Yani wakawatu wanasema kwamba talaqa rasulullahi nisaahu, kwamba Mtume amewaacha wake zake. Lakini nitasoma mahali shahidi ya riwaya hii, sitaisoma riwaya yote hiyo. Faqala Umar faqultu la a'lamanna dhalika al-yawm, akasema leo nitajua leo kumetokea nini. Qala, anasema Umar, fadakhaltu ala Aishata, nikaingia katika nyumba ya mwana Aisha. Faqultu ya binta Abi Bakari, nikamwambia ewe mtoto wa Abu Bakari, binti wa Abu Bakari, akad balagha min sha'niki, imefikia kiasi hiki, antuudhi Rasulallahi, kwamba unamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faqalat mali wa ma laka, nani ni mimi na wewe? Kuna kitu gani baina yangu mimi na wewe Umar bin Khattab? Angalia lugha aliyotumia mwana Aisha kwa Umar, mali wa ma laka ya ibn al-Khattab, ewe mtoto wa al-Khattab, kuna nini baina yangu na wewe? Kuna uhusiano gani na wewe? Mbona unaambia neno haya? Alaika biaibatika, shughulikia aibu yako. Mwana Aisha sema, amwambia Umar, shughulikia aibu yako kwa mwanao Hafsa, sio kwangu mimi. Mimi anakuhusu nini mimi? Hunihusu mimi. Angalia majibizano kati ya mwana Aisha na Umar bin Khattab. Atakuja mtu fedhuli atasema Abu Jafar anamtukana Aisha na Hafsa kwa wakati nimesoma riwaya zenu za Ahlusunna wal Jamaa ambazo zazungumzia mazungumzo kati ya Umar na wake zake Mtume na majibizano yao. Naam, kama ni shujaa inukuu riwaya hii na iseme kama ilivyo katika riwaya hii. Usijaribu kusema kwamba Abu Jafar kasema hivi, si maneno yangu mimi. Kwa hivyo Bibi Aisha sema alaika biaibatika, shughulikia aibu yako ewe Omar. Kumbe kulikuwa kuna aibu hapa. Qala fadakhaltu ala alhafsata, Omar akaachana na mwana Aisha akaingia kwa mwanawe ambaye ni Hafsa binti Umar. Faqultu laha, nikamwambia na yeye, ya Hafsatu, ewe Hafsa, akad balagha min sha'niki an tuudhi Rasulallahi, imefikia kiasi hichi unamuudhi mtume kiasi hichi, umefikia hasa kiasi kibri ya kumuudhi mtume. Wallahi lakad alimtu, Umar anaapa, wallahi naapa na Mwenyezi Mungu, lakad alimti, ulijua tangu zamani wewe, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama la yuhibbuki, hakupendi wewe. Kumbe mtume aweza akaa mwanamke akakaa naye bila kumpenda, kwa ushahidi wa Umar. Asema na hapa kwamba mtume alikuwa hakupendi wewe. Walaula ana, laiti ingekuwa si mimi, latallakaki Rasulullah, mtume angekuacha zamani wewe, angekuacha tu ingekuwa si mimi. Kama mtume alikuwa analinda heshima za baadhi ya watu. Hadithi kama hizi, ndugu zangu wa Ahlusunna wal Jamaa, katika kumbi hizi hamwezi kusomewa na mashekhe hawa. Mashekhe hawa kazi yao kushughulikia Shia we, Shia we, Shia we, kwa sababu Shia ni wanaume wa kuweza kukusomesheni dini yenu. Ndio maana yake mashekhe zenu hawana raha. Walaula ana ladhallaka, ingekuwa si mimi mtume angekuacha wewe. Fabakat Hafsa, akalia ashadda albuka, kilio kikubwa. Asi alijua kwamba Omar anamwambia kweli bwana, mtume kamuoa yeye kwa sababu ya Omar tu, kuweka uhusiano ukae sawa tu.
Faqultu laha, nikamwambia aina Rasulullah, yuko wapi Mtume? Qalat huwa fi khizanatihi fil mashruba, yuko katika labda store yake hapo. Fadakhaltu, nikaingia. Faidha ana birabahin ghulami Rasulillah, nikaingia hapo aliponambia Bibi Hafsa kwamba yuko Mtume, nikamuona Rubah ambaye ni kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wake, qaida, amekaa kitako, ala askufati almashruba, amekaa pembezoni mwa hiyo almashruba, mudalla rijlaihi, amenyoosha miguu yake, ala naqiri min khashabin, kwenye gogo hivi la mti, wa huwa jiz'um barqa, ni kigogo cha mti hichi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayanhadiru fanadaitu ya Rubah, na yeye alikuwa na huzuni. Fanadaitu ya Rubah, nikamwambia ewe Rubah, asta'dhin li indaka ala Rasulillah, naomba uniombee ruhusa nipate kumuona Mtume. Fanadhara Rubaha ila alghurfa, Rubaha kaangalia chumbani, thumma nadhara ilayya, kisha kanitazama, falam yakul shay'an, hakusema jambo. Thumma qultu ya Rubah asta'dhin li, yani Mtume alikuwa katika hali mbaya, akaudhiwa na hawa wanawake wawili. Asta'dhin li indaka ala Rasulillah, niombee ruhusa niingie. Fanadhara Rubaha ila alghurfa thumma nadhara ilayya, thumma lam yakul shay'an, kisha akatazama chumbani, akamtazama Mtume, kisha akanitazama mimi, hakuniambia chochote kingine. Thumma rafa'tu sauti, kisha nkanyanyua sauti yangu. Faqultu ya Rubah, ewe Rubah, ista'dhin li indaka ala Rasulillah, nipe ruhusa niingie kwa Mtume. Fa inni adhunnu anna Rasulullah dhanna anni ji'tu min ajli Hafsa, huenda Mtume akadhania kwamba nimekuja kwa ajili ya Hafsa. Mtume nadhani alikuwa hapendi Umar aingie pale kwa sababu alikuwa hataki kusikia suala la Hafsa. Wallahi la in amarani Rasulullah bidarbi unqiha la adribanna unqaha, na hapa laiti Mtume akiniamrisha niikate shingo ya mwanangu Hafsa, basi nitaikata. Wewe kufikia mtu kusema mambo kama haya, ujue jambo lilikuwa kubwa sana la kuudhiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa wanalitia poda, wanalitia mafuta mazuri, jambo hili lisionekane kama ni kubwa. Warafa'tu sauti, nikanyanyua sauti yake. Fa auma ilayya an arqah, akainama kunambia kwamba niingie. Fadakhaltu ala rasulillahi, nikaingia kwa Mtume. Wa huwa mustaji'u ala hasira, alikuwa amelala kwenye chumba chake kwenye mkeka. Fajalastu, nikakaa kitako. Faadna alayhi izarahu, akasogea kwangu mimi, akasogeza izari yake, nguo yake ile akaivaa. Walaysa alayhi ghairuhu, na alikuwa hana nyingine. Wa idha alhasiru kad athara fi jambihi, ikawa mkeka ule umefanya athari kwenye mwili wake. Alimradi riwaya hiyo inazungumzia kiasi gani alivyoudhiwa Mtume. Akasema qala fabtararat ainai, Umar akasema macho yangu yakatokwa na machozi nilipomuona Mtume katika hali ile, yani mwili wake umekuwa na alama ya mkeka, amelala. Naam. Qala wama yubkika Ibn al-Khattab, Mtume akasema kinachokuuliza ni nini ewe Ibn al-Khattab? Qultu ya Nabiyullah wama li la abki wa hadha al-hasir kad athara fi jambika, kwa nini silie naona mkeka umekuathiri mwili wako? Yani hana tandiko ambalo ni zuri la kuweza kumhifadhi Mtume mwili wake. Wa hadhi khazanatuka la ara fiha illa ma ara, na hii ni store yako hii ya kuhifadhia chakula, sio ni chochote isipokuwa shairi. Hii ni ngano ndogo tu ulionayo hii, sio. Wadhaka Kaisar wa Kisra fi thimar wa nahar, na yule mfalme Kaisar na Kisra wana matunda, wana mito inapita chini yao. Wa anta rasulullahi, na wewe ni mtume, wewe ni mtume na wale ni watu wafalme tu, wana kila kitu. Mtume kamjibu, ya Ibn al-Khattab, ewe mtoto wa al-Khattab, ala tardha an takuna lana al-akhiratu wa lahum ad-dunya, huridhiki wewe kwamba wao wana dunia na sisi tuna akhira? Yani mtume alikuwa anamfundisha Umar hapa kwamba dunia si chochote si lolote, bali akhira ndiyo kitu. Ile aya inayosema wabtaghi ma ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, sawa, usisahau nasiba yako katika dunia. Naam. Qultu bala, nikasema ndio. Qala wa dakhaltu alayhi hina dakhaltu wa ana ara fi wajhihi al-ghadab, nikaingia alipoingia mtume nikaona katika uso wake kuna ghadhab, kuna hasira. Faqultu ya Rasulullah ma yashuku alayka min shani nisa, kitu gani kinakusumbua juu ya hawa wanawake? Fa in kunta talaqtahunna, ikiwa ingekuwa umewaacha, fa inna Allaha ma'aka, Mwenyezi Mungu pamoja na wewe, wa malaikatuhu wa Jibrilu wa Mikail wa ana wa Abu Bakari wal mu'minuna ma'aka, wa kallama takallamtu wa ahmadu Allah bikalamin illa rajawtu an yakuna Allah yusaddiqu qawli alladhi yaqul.
Asa kila nilichomwambia basi inategemea kwamba Mwenyezi Mungu lazima atasadikisha maneno yangu niliyoyasema. Ndio haya tunasema kila siku kwamba mnafanya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hajui nini anakisema, lakini Umar alikuwa nini anajua anachokisema. Mnafanya Mwenyezi Mungu awe katanguliwa na Umar, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika Qur'ani, wama kunna bimasbuqin, hatutanguliwi sisi na mtu yoyote. Lakini Umar hapa asema alipomwambia Mtume kwamba hata ukiwaacha Mwenyezi Mungu pamoja na wewe na malaika na Jibrilu na wamuuminuna, basi ikashuka aya inayosema wa in tadhahara alayhi fa inna Allah wa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minun wal malaikatu ba'da dhalika dhahira. Hii aya hii eti ilishuka baada ya Umar kufikiria jambo hilo. Sasa mahalo shahidi ilikuwa ni kuonesha tu kwamba Hafsa na Aisha walimuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa tunauliza, je, waliomuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama bado wanabakia katika ayatu tathhir? Hilo ni suala kubwa. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu amesema katika sura nyingine, sasa tunaisoma hapa. Aya inasema, nadhani ni aya ya Surat Al-Ahzab aya ya 57, sura 33 aya 57 inasema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Kwa hivyo tunawauliza, hakika ya wale waliomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu anawalaani duniani na akhira na amewaandalia adhabu yenye kufedhehesha. Sasa kwa mujibu wa vitabu vyenu vya Bukhari na Muslim, Aisha na Hafsa walimuudhi mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwa mujibu wa maneno ya Umar ni kwamba Hafsa alikuwa hapendwi na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama, na laiti ingekuwa si yeye basi Mtume angemwacha zamani. Kwa hivyo hii udhia hii kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wa sallama iliyotajwa katika aya hii na adhabu walioahidiwa siku ya Kiyama duniani na akhera, basi mnasemaje? Je, bado wanabakia Hafsa na Aisha katika ayatu tathhir? Swala hili tunaomba lijadiliwe kielimu na watu wasitumie maneno yangu haya kutaka kusema kwamba mimi natukana wake zake Mtume, bali sijatukana, nimeeleza mambo ambayo mmeeleza wenyewe katika riwaya zenu za Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, na nimetumia maneno ya Umar aliyoyasema kwamba aliwaendea akamwambia imefikia hali hii kwamba mmemuudhi Mtume kiasi hichi. Hayo ni maneno yenu. Kwa hivyo nikutakieni kila la kheri, mjadili mambo kielimu, msijadili mambo kimehemko kila wakati ikawa Shia we Shia we Shia we Shia we. Dalili yetu ya kwanza kwamba Ali na Fatima na Hasan na Hussein na Mtume mwenyewe kwamba ni maasumina ni ayatu tathhir. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.